Moja kati ya ushamba ambao mimi mwanakwetu bado ninao hapa Marekani ni kuhusu kitu kinachoitwa breakfast. Kule Afrika nyumbani Tanzania, ukisema breakfast inamaanisha kwamba katika hiyo breakfast ni kifungua kinywa na lazima iwepo chai ya maziwa au ya rangi. Huku ukisema breakfast haumaanishi chai, unamaanisha kitu chochote kinachoweza kuliwa. Na huku breakfast sio mpaka tu iwe asubuhi. Huku kuna baadhi ya sehemu ukienda kwenye restaurant mbalimbali bado utakuta kifungua kinywa, utakuta breakfast, utakuta kitu kinachoitwa breakfast. Ni aina fulani ya chakula yani ambacho unaweza ukaenda hata saa 10 na bado ukala breakfast. Lakini nyumbani mimi nilipokulia ni kwamba lazima breakfast kuwepo na chai. Sasa nimeanza kutaka kuacha ushamba wa namna hiyo, kwa hiyo leo nitakula breakfast bila chai ili nione. Je, ni kweli inaweza kuwa breakfast bila chai? Hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo sielewi. Lakini kitu kingine leo nataka nikuoneshe kitu kingine hapa cha ajabu kidogo. Mimi ni mshamba, wewe sio mshamba, unanielewa? Maana mtaanza kusema hey, washamba washamba wapi? Wewe mwenyewe bado hujatoka, wewe mwenyewe bado unapambana. Wewe mwenyewe bado unapambana, lakini unakomaa kuniita mimi mshamba. Okay, sawa, mimi mshamba, natokea kijijini kwetu Umasaini, mbali kule porini. Sisi majirani zetu ni tembo na pundamilia, ngiri. Unamjua ngiri? Unajua mziki wa ngiri kweli wewe au unatania? Sasa hichi kitu nilichoshika kikwetu tunaita irmanduso, irvae chlormandus. Yaani hizi ni zile mahindi ambayo inatengenezwa popcorn. Okay? Kila mtu kikwao, naomba uniambie kikwenu kwenye comment, haya mahindi mnayahitaji kikwenu. Sasa cha ajabu huku bwana, kule kwetu tulikuwa tunakaanga, alafu unachukua hii kitu unafunika, unakaanga na moto, unasikia pop, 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 zinaruka juu kwa juu hapo, unakaanga unakaanga, baadaye unatoa. Au vinginevyo kuna mashine kadhaa pia ambazo unaweza ukatumia. Sasa hapa Marekani unaweza ukaona hizi zinaitwa popcorn, ndio kama unavyoweza kuona hizi ni popcorn hapa, ziko kwenye kabahasha hapa. Kwa hiyo huwezi kuamini haka kabahasha ndio mahindi yapo. Sasa nitakapokuwa naeka hapa kwenye hii kitu hii microwave, kuna sehemu hapa kabisa ambapo unachagua pameandikwa popcorn. Kwa hiyo nitaenda kuweka na tutaona zitakapokuwa. Niambie kikwenu nyie haya mahindi mnayahitaji. Nafungua tu nilibahasha kama vile barua ya posta vile, lakini sio posta mwanangu. Hizi ni popcorn. Sawa, hii ni Marekani na mimi ni mshamba. Kwa hiyo nikiwa nakuonesha vitu kama hivi, wala usiangalie kwenye comment kuniambia ni mshamba. Mimi tayari nishakwambia mimi ni mshamba na hapa ni Marekani ni mshamba. Wewe uliyeko huko uliko, Bonyokwa, Tandaimba, Masanza Kona, Nyegezi, wewe sio mshamba, ila mimi huku niliko ni mshamba. Ndio maana kila kitu mimi nakipiga picha na nakionyesha. Hizi hapa popcorn, hizi hapa mahindi ya popcorn. Sasa naenda kufungua hii aka ka microwave haka. Kishafungua nadumbukizamo humo. Sawa. Nikishadumbukizamo kuna kamali kabisa hapa kameandikwa popcorn haka hapa. Sawa. Nakabonyeza, nakabonyezamo, nafunikamo, alafu nabonyeza start. Nasubiri sasa mahindi yangu yaanze kulete mambo. Huku mimi sasa leo nikiwa nakula kwa mara ya kwanza nakula breakfast Marekani bila chai. Maana mimi najuaga kitu inaitwa breakfast haiwezi kosa chai, lakini wenzangu wanakula bila chai, na mimi sasa kwa sababu najua unapotoka kijijini sawa, lazima kidogo sawa sawa, pamoja na ushamba wangu, lakini kidogo na mimi najaribu kuwaiga. Hapa kuna mayai, kuna viazi, kuna parachichi, alafu irmanduso imeanza mwanangu. Hiyo hiyo mnazisikia?